Yes, ni kwa mara nyingine tena katika dimba la Amahoro Kigali nchini Rwanda. Na kwa upande wa APR wakianza na kikosi chao kamili kabisa ambacho kinajumuisha mmoja kati ya wachezaji wao nyota Djibril Ouattara, lakini pia ukizingatia ya kwamba Rwanda ni nchi ya wapenda soka na Kigali kumejaa wapenda soka wengi. Karibu sana katika matangazo haya ya moja kwa moja, APR dhidi ya Power Dynamos, moja kwa moja kutoka uwanja wa Amahoro Kigali nchini Rwanda. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, niko hapa na Christopher Karenzi kwa ajili ya matangazo haya murwa kabisa mubashara. Mpira umenaswa katika eneo hatari sana hii kwa APR, jaribio moja zuri sana huku, inafinywa tena pasi ya ndani ile. Mmoja asema no foul. Amepoteza umiliki wa mpira Linus Makwaza. Wanakuja tena Brian Masanyinga, jaribio lake linakwenda nje na ni goal kick.
Alafu utakuta kuna kijana mmoja Linus Makwazo, utamwona nambari 6 mgongoni, ni mtoto wa kocha mkuu wa timu hii ya Power Dynamos. Referee mwamuzi alikuwa ameachia ili waendelee. Unaona, naona huyu ni Austin Muongo ndiye alikuwa amefanyiwa madhambi pale. Angetoa uamuzi mapema kabla mechi haijaendelea.
Nige na Clemo anaonyeshwa kadi ya njano. Austin Muwowo rebound, lakini wanakataa tena APR. Pigwa pasi moja nzuri huku sasa, nafasi ile kwa Kiwanuka Hakim, kazi nzuri ameifanya Lawrence Mulenga, inapigwa cross nyingine ndani huku inakataliwa uzuri kabisa na Linus Makwaza Junior. Kiwanuka Hakim,
Kiwanuka huyo alikuwa amepata nafasi nzuri huyo, lakini goalkeeper amekuwa imara kweli kweli, akatumia kuzuia kwa mguu, akitumia mguu wake wa kulia pale, wanavyohamasisha watoto ili waende mpirani kwanza mapema ndio vizuri zaidi.
nafasi ile kwa Power Dynamos, piga mtu tobo, kwa nafasi nyingine nzuri, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Nafasi moja nzuri sana ile ambayo jaribio lake linakwenda nje. Innocent Kashita.
Innocent Kashita alifunga magoli 12.
Kashita. Austin, wow! Kazi nzuri sana ameifanya Ishimwe.
Kashita kafunga magoli 10 katika msimu uliopita. Innocent hivi majuzi kuichezea timu hii ya Power Dynamos. Eneo la hatari. Na kadi za njano tayari zimeshatolewa mbili kwa upande wa APR.
Cheza ndivyo sivyo, Dauda Yusuf Seidu. Moja kati ya majaribio ambayo waliofanya Power Dynamos ni la mchezaji huyo ambaye amechezewa ndivyo sivyo, Innocent Kashita. Dakika 45 za burudani, dakika 45 za mashambulizi ya huku na kule, dakika 45 za ufundi, nguvu na maarifa zinamalizika katika uwanja wa Amahoro Kigali nchini Rwanda, katika mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya APR na Power Dynamos kwenye mashindano maalum ya APR Pre-Season Tournament. Basi ni muda sahihi wa kwenda kushuhudia kipindi cha pili, dakika 45 za pili na za mwisho za mechi hii ya kimataifa ya kirafiki kati ya APR ya Rwanda dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Taendelea kwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Christopher Karenzi. Bila bila ni matokeo yaliyopatikana kipindi cha kwanza, ngoja tuone kipindi cha pili. Wanaweka Jean Bosco, mpira mzuri ndani huko unajia kompani. Mama tu Djibril Ouattara anaonyanyua mashabiki wa Pere kama Djibril Ouattara, what a header! Bao maridhawa kabisa linafungwa katika uwanja wa Amahoro. Mpira wa kutengeneza wa Ruboneka Jean Bosco, kichwa cha umaliziaji cha Djibril Ouattara, APR 1.
Safi sana hii.
Nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo sasa hivi ukivaa jezi namba 7 unasema ni jezi ambayo ina heshima kidogo.
Ronaldo wanavaa jezi nambari 7 popote pale.
Nafasi nyingine tena hiyo, Ouattara! Call the name again! Djibril Ouattara! Kumbuka vizuri jina. Nyota wa kimataifa wa Burkina Faso. Pasi ya kurudisha boko ambalo lilitoa walinzi wa Power Dynamos likatumiwa vyema na Pocha Djibril Ouattara. Alimwangalia vipi amekaa mlinda mlango.
Naam, ukiona gharama jinsi mambo yalivyo kidogo,
Haya, wanaondoka sasa. APR nini watafanya? Jaribio la mbali, cheza uzuri mlinda mlango Lawrence Mulenga.
kwa shuti kali hiyo. Ongeza safu ya ushambuliaji vile vile katikati. Huyu kwa
Hiyo uzuri kabisa. Kazi nzuri sana ile Brian Masanyinga kwenda chini, lakini bado nafasi nzuri nyingi la mpira kwenda nje, ni goal kick.
Naam, naona huyu ni kocha mkuu wa timu ya Rayon Sports.
Rayon.
Kaandikwa na timu ya Young Africans mabao 3-1.
Jukumu la mpira wa kutenga, yuko nyuma ya mpira Jackson Mulambia. Ameuacha. Umetengwa na Manyanga. Oh! What a save!
Ni bahati nasibu, lakini sio jinsi alivyo punch pia magonga mwamba alafu karudi.
Kazi nzuri sana. Umetengwa mpira na Roniel Manyanga.
Safi sana hii.
Ukapigwa shuti moja zuri mno la mguu wa kushoto. Lakini akafanya kazi vyema mlinda mlango Ishimwe Pierre.
Shapi. Pavel Nzila katika mkondo wa pili alishindwa kufanya kazi vizuri, basi jamaa akawa
Pigwa shuti nyingine nzuri, anacheza tena Pierre Ishimwe. Aisee, amekuwa imara mno Ishimwe Pierre.
amefanya performance nzuri sana,
Japo ni mpira ambao umekwenda nje moja kwa moja, lakini uthubutu wake wa kwenda kucheza ulionekana. Kwenda kuweka mpira upande wa pili. Kadi ya njano anaonyeshwa mlinda mlango Ishimwe Pierre.
akimaanisha kwamba yeye anapoteza poteza muda.
Haya, dakika 90 zinakamilika na APR wanapata ushindi wa kwanza katika michuano walioiandaa ya APR Pre-Season Tournament. Uwanja wa Amahoro unazalisha furaha kwa mashabiki wa APR. Magoli mawili ya Djibril Ouattara Sheikh yanaipa ushindi APR dhidi ya Power Dynamos. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Dakika 90 zimekamilika. APR 2 Power Dynamos 0.